Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, katika kumbusho ambao tutakumbushana katika siku yetu ya leo, ningependa biidhnillah tukumbushane kuhusiana na suala zima la Muislamu kuweza kumnunia Muislamu mwenzake. Hii ni moja katika tabia ambayo kisheria haikubaliki. Muislamu anapoifanya kwa Muislamu mwenzake, manake tayari anatengeneza uadui baina ya Allah na yeye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, kumhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Seuze kutokumsemesha ukakaa pengine siku tatu, wiki, mwaka, mwezi. Na leo hii ndio kawaida yetu, inaweza kapita miezi ama siku kadhaa, Muislamu hawezi kumsemesha ndugu yake Muislamu. Pengine ukiangalia ni sababu za watoto kugombana jirani kwa jirani, ama kwa sababu za kijinga kabisa za kidunia. Tukiangalia hili jambo ni jambo ambalo kwa Muislamu wa kweli hatakiwi kulifanya, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwatun, Waislamu wote ni ndugu. Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Kwa hiyo tunapogombana, tunapotokezea mabalaa kadha kadha, tukatofautiana, basi fa aslihu baina akhawaikum, tunapaswa kusuluhisha Muislamu kwa Muislamu mwenzake, na wala sio kukaa na kushadidia kwamba kwa nini fulani siku hizi hamsemeshi fulani, atajijua mwenyewe, kila mmoja na kaburi lake. Hapana, dini hairuhusu hivi. Dini inakututaka sisi sote tuwe pamoja, sote tuungane katika jambo moja, kwa sababu sote tupo katika njia moja ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo la yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, kumhama ndugu yake zaidi ya siku tatu, akawa hamsemeshi, hamtembelei, akaitumia ile kawaida ambayo alikuwa akifanya zamani, kukaa pamoja, kuzungumza na kushauriana mambo mbalimbali. Si halali kwa Muislamu huyo kumhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Mtume akasema, wa khairuhuma, mbora wao katika hawa wawili, baada ya kuonana wanapuuziana, wanapiana migongo, wanafonyana visogo, mbora wao katika wawili, alladhi yabda'u bisalami, ni yule ambaye atakayemtolea mwenzake salamu, kuona kwamba haina natija yoyote sisi kununiana, kwa hiyo acha nijivue. Akamfuata ndugu yake, pengine akamwomba samahani, hataki, lakini akaamua kumsalimia kila anapomuona. Mtume anasema huyu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule mwingine, kwa sababu tayari ameepuka moja katika dhima kubwa ambayo siku ya Kiyama itamfanya yeye kuingia motoni. Katika hadithi nyingine Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake fauka thalatha layalin, zaidi ya siku tatu. Faman hajara fauka thalathan, yoyote atakayemuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, famata, akafa, basi dakhala an-nar, mtu huyo Mtume anasema ataingia motoni. Kwa hiyo leo hii tuangalie watu tunanuniana siku ngapi? Kuna watu inafika miezi, miaka hawasemeshani, na ukiangalia wote ni Waislamu. Natija yake ni nini? Hakuna natija isipokuwa moto wa Jahannam. Kwa hiyo mimi na wewe kama tuna tabia hii, tunapaswa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutaka istighfar. Na kabla kurudi kwa Mungu, manake tukae sisi, mimi na wewe, tuanze kusuluhishana. Nimekukosea na kwamba unisamehe ndugu yangu, turejee kawaida yetu ya zamani, tuwe kadha wa kadha, ikisha baadaye tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, tu'radhu al-a'malu fi kulli ithnaini wa khamis, matendo huhudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kila siku ya Alhamisi na Jumatatu. Basi fayaghfiru llaha likulli mri'in la yushriku bihi shay'an, la yushriku billahi shay'an, Allah huwa anatoa msamaha kwa kila mtu ambaye Hamshirikishi na chochote, ila isipokuwa, illa mri'in kanat bainahu wa baina akhihi shahnaun, isipokuwa mtu ambaye ana tofauti baina yake na ndugu yake Muislamu, waligombana, hawasemeshani, wakanuniana. Hawa Allah anasema hao hawasamehewi, bali uturuku hadhain, waacheni hawa wawili, hata yastalihan, mpaka pale ambapo atakapotengeneza mambo yao, mpaka pale ambapo atakaposameheana wakapendana kama zamani. Kwa hiyo huu ni ujumbe ndugu yangu Muislamu nakupa wewe, kama una kawaida kutomsomesha jirani, una kawaida kutomsomesha ndugu yako rafiki, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Hii tabia itafika wakati mkifa katika hali hiyo, nyinyi tayari nyote mshakata tiketi ya kwenda motoni. Kwa hiyo Allah tujalie mimi na wewe tusiwe na tabia hii, kwa sababu sio tabia katika tabia za Uislamu, na tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum.